Nitakusimulia kisa cha tembo na mbwa ambacho kitakupa funzo zuri sana na utaelewa vizuri. Sasa sikiliza. Tembo na mbwa walikuwa ni marafiki kwa muda mrefu, na ikatokea wakawa wajawazito, wakabeba mimba kwa pamoja. Kipindi ambacho tembo amebeba mimba ndio kipindi hicho ambacho na mbwa naye alibeba mimba. Miezi 6 baadaye mbwa akajifungua watoto wake akawa analea, tembo akiwa bado ni mjamzito. Baada ya miezi 3 mbwa akawa tena mjamzito na akabeba watoto, tembo akiwa bado ni mjamzito. Baada ya miezi 6 mingine baadaye, kwa maana miezi 9 toka amejifungua wale watoto wa kwanza, mbwa akawa tena mjamzito, lakini tembo akiwa mjamzito bado na hajajifungua. Mbwa anajifungua kwa mara ya pili, tembo bado ana mjamzito. Sasa siku moja katika tembea yao, mbwa akamuuliza tembo, "Tembo rafiki yangu, kwa nini wewe unaendelea kubeba ujauzito kwa muda wote huu? Ni mwaka wa pili sasa, mimi nimeshajifungua watoto wangu wanakuwa, na si muda mrefu na wenyewe wataanza kuzaliana, we bado tu ni mjamzito." Tembo akasikitika akasema, inategemeana na kile ulichokibeba. Mbwa akawa hajaelewa, akamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Akamwambia hivi, kumbuka wewe unazaa mbwa wenzio, watoto wako wanakuwa ni mbwa, mimi nazaa tembo. Mimi nabeba ujauzito kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu mimi siku nikijifungua au siku nikizaa, lazima dunia ihisi mtikisiko wa mtoto wangu ambaye namleta. Na hao watu ambao wanaishi kwenye dunia watakuwa wakisimama na kushangaa pale mwanangu nitakayemzaa atakapokuwa anapita.